Bwana mume, mambo vipi?
Yes, poa.
Kwanza mimi naona mke kwa mbali leo amekuja, naomba tusogee kule. Kwa nini mbona amekaa kule?
Anamwambia, anasema kwamba hajisikii vizuri kuongea. Labda eh?
Umemkwaza. Umemkwaza.
Ah, nimemkwaza mimi, kamkwaza Zidane bale. Zidane ndo
Mbona kuna muda unambembeleza nikasema nini niko nakuona?
nambembeleza ndio twende hata ukaongee, kwa sababu watu wakuone hawajakuona siku nyingi. Anasema kwamba hawezi kuongea.
Nini haswa anasema kimemkera leo?
Anasema mwenyewe, yaani angeongea mwenyewe ndio ingekuwa vizuri, kwa sababu simmezei maneno, kwa sababu yeye anasema kwamba kocha ndo kamzingua. Sasa sijui angeongea mwenyewe ndio ingekuwa vizuri. Sielewi jinsi anavyolalamika.
Okay, basi mimi naona tumsogelee tuongee naye.
Sawa kama
Twende cameraman tuongee na mke. Leo amegoma, leo umekuja naye uwanjani? Maana kitambo miezi si 7.
nimekuja na si unajua analea Mama Ruby.
Mama nani mambo? Mimi nikuvamia mambo.
Sina muda hata kuongea.
Kwa nini rafiki yangu? Pole kwanza kwa matokeo. Pole.
Sina mudi kabisa.
Kwa nini? Nini kimekukwaza hasa?
Yaani ndio hivyo tu, yaani kwa leo sina mudi.
Ni kwa sababu ya timu au ni nje ya timu jamani?
Yaani tu yaani sina mudi kwa leo. Yaani sina mudi ya kuongea. Yaani kuna kitu kimenikaa hapa siwezi.
Ah, pole sana. Ndio mpira, hakuna namna. Pole. Ehe, tuendelee na wewe. Amesema hawezi kuongea leo. Ehe, tuambie sasa.
Ni mshabiki pekee ninayekuja na mke uwanjani na mshabiki pekee niliyooa. Mke wangu simemwona.
Leo mke anasema hana cha kusema.
Hana cha kuongea. Ni vile tu Zidane ameacha kuwa nzi, amekuwa nyuki, amefunga goli. Faisali akaacha unzi, akawa nyuki, akatoa pasi safi, memkuta Zidane mtoto akafunga goli. Kwa hiyo kumbe inawezekana ukitoka kuwa nzi ukuja kuwa nyuki, inawezekana. Kwa hiyo tunasema kwamba nyuki leo ameonekana, nyuki nani na nzi nani.
Kwa hiyo mmefurahia mnavyotazama sasa msimamo wa NBC.
Tumefurahia kwa sababu kipointi kimoja kilikuwa kinatunyanyasa kwamba akishinda anatuongoza moja, sijui nini anatuongoza moja. Kwa hiyo hapa tuko kama Simba akishinda hiyo mechi, ina maana kwamba tunakuwa draw kama akishinda. Ina maana atakuwa atuzidi pointi moja. Ina maana hapa leo tumeshusha kama akishinda tunakuwa tumemzidi pointi moja sisi. Ina maana tumeshusha pointi zake mbili leo. Si ndio? Tuko sahihi, si ndio? Ina maana kwamba sasa hivi sisi tuna pointi 55, Simba ana pointi 51. Sisi tuna pointi 55.
Lakini ana kipolo.
Ana kipola akishinda anakuwa na pointi 54, sisi tunakuwa na pointi 55.
Anakusubiri tarehe 8 kasema.
Ananisubiri tarehe 8 na mdunga tena nimemaliza.
Unamdunga tena?
Yes, na furaha kabisa kwamba yani katika ligi ya Tanzania kwamba Simba ni kibonde wangu, hakuna kibonde zaidi ya Simba.
Itakuwa mara 5 mfululizo.
Kwa kila kitu namfunga ninavyotaka.
Leo umeenjoy soka.
Kabisa kabisa. Soka nimeliona. Soka iliwapo la Jiga, nimeliona referee bora.
Soka la Arajiga.
Referee bora Tanzania, nimeona ameonyesha pendo. Goli limeingia, hajataka kubalansi, weka goli kule.
Sasa ilikuwa offside.
Hakuna refa Arajiga, magoli yote kafanya ni halali. Hata la Simba nalo wanasema offside, lakini ni goli. Hata la Azam wakisema offside, lakini ni goli. Tumsifie Arajiga alichokifanya. Okay, safi. Vingine maamuzi ya kibinadamu.
Ule ukaka na dada na ukaka sijui mlizungumza sana. Sasa wamedhihirisha kwamba hawana undugu.
Yaani leo alikupo Simba anakufa hata chuma tatu, chuma nne. Sema ule ukaka na udada bado unaendelea. Na ndio maana unaona suluhu. Lakini alikuwa anakufa yeye bila wasiwasi yoyote. Simba alikuwa atoki kwa sababu Azamu wako full kila sehemu. Azamu umeona walivyoingiza wale watoto wale Waarabu wale. Waarabu wapokee hela wale baba. Wale hawajui Kiswahili wale baba. Umeona watoto wamechangamka wanavyokimbia. Wale ndio Waarabu. Mimi nikasema kiingiza ngozi nyeupe Simba anafungwa. Na kweli ngozi nyeupe kaingia baba. Ilivyoingia ngozi nyeupe kananiwa akamchangamsha hadi Faisali. Faisali akaambiwa piga hiyo vipi? Ikatumwa. Mage mtoto Zidane huku nyuma imeandikwa Zizu Zidane.
Zidane Zizu ana hatari.
Yule mtoto wakati Zidane anazungusha, yule mtoto ndo anazaliwa. Wakati Zidane yupo, Zidane wa ukweli, yule mtoto ndo anazaliwa akapewa jina la baba yake ni Zidane. Sio AKA, ile ni Zidane ya ukweli. Yule mtoto Zidane anaweza kuchezea hata Real Madrid. Ni mtoto ambaye amekabilika kila kitu.
Anaweza kuchezea.
Anaweza kucheza hata Real Madrid yule Zidane. Ukimtoa Zidane unamkuja Nado. Nado ni mtoto mzuri ambaye anaweza kucheza hata Liverpool. Kwa hiyo Azam wana full package fulani hivi wakiacha ule uwinzi. Mbona Simba atakuwa nafasi yake ya tatu ile ile kila mwaka?
Lakini wanasema Azam ina kazi ya vilabu vikubwa tu vidogo ah.
Hakuna, amejitahidi kwani service watatu katika ligi. Zaya amejitahidi kwa kiwango chake alichokuwa nacho na quality yake ya mchezo anajitahidi. Mwache tukazie. Ndio mpira unavyokuwa, ndio klabu bora. Mwache tukazie hivyo hivyo. Sisi ndio tunavyotaka atukazie. Ndio mpira unavyokuwa mzuri. Yaani mimi ninachopenda Azam wakaze kiuwanjani. Usikaze nje ya uwanja.
Azam anavyokaza nje ndani ya uwanja inafanya kuwa ligi yetu sasa kutoka 4 mpaka tutafika nafasi ya 3. Na hivi ligi ina wafadhili wengi. Mbona inaweza kuwa nafasi namba 1.
Ligi na wafadhili wengi.
Ligi ina wadhamini wengi. Inaweza kuwa namba 1 Afrika.
Okay, sawa bwana, shukrani sana.
Asante sana, asante.